J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Yes, what's popping, what's happening? Karibu sana kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimejiri hasa kwenye mitandao ya kijamii. Na nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana J&R Mtita Unisex Salon, mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote katika jiji ya Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti, hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuna story kuhusiana na Young Africans kwenda CAS kuweza kudai alama zao tatu katika mchezo wa dabi ambao ulipangwa kuchezwa Machi 8 mwaka 2025. Na baada hapo bodi ya ligi kuweza kuhairisha huo mchezo, Young Africans bado wanasimamia msimamo wao kwamba wanataka alama tatu za Simba Sports Club. Na taarifa zinasemekana kwamba Young Africans washakwisha kuanza mchakato wa kwenda CAS, mahakama ya michezo, kuona ni kwa namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kudai haki yao ya kuweza kupata alama tatu na mabao matatu dhidi ya Simba Sports Club. Lakini hivi sasa viongozi wa Simba nao wameweza kujibu mapigo kwa Young Africans. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club, atoa kauli Yanga kwenda CAS. Mangungu ameweza kuzungumza hayo. Mangungu ni mwenyekiti wa Simba Sports Club. Murtaza Mangungu amegusia taarifa ya klabu ya Yanga kuwa inataka kwenda mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo yani CAS kudai pointi tatu za mchezo wa Kariakoo Derby ambao ulihairishwa. Akisema haya wakienda speed wao hawana hofu. Mangungu amezungumza hilo siku ya jana baada ya Simba kupata ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa AKMC Complex. Mangungu ameweza kuzungumza na kuweza kusema kwamba alizungumzia akasema kwamba alionyesha ni haki kutokubaliana na Yanga kutafuta suluhu ya swala hilo huko CAS. Anasema kwamba yeye anaona Yanga si vyema kwenda CAS kwa sababu wao sio waliohairisha mechi. Waliohairisha mechi ni bodi ya ligi. Kwa hiyo yeye anasema Young Africans kwenda CAS si sehemu sahihi. Kikubwa asubirie namna gani ambavyo bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu litakavyokwenda kuweza kuamua kama itakwenda kuweza kupangiwa tarehe nyingine, basi mbungwi ipigwe. Akasema kuwa Yanga hawana haki ya kutamani kile wanachokitaka, lakini kwa upande wake aliona kuwa hatua ni ya kupoteza muda tu. Kuna tamani na sifa za mwanadamu, anaweza kutamani kitu chochote, hivyo wacha waendelee kutamani, sio kasi tu, hata wakienda spidi, amesema Murtaza Mangungu. Siku chache zilizopita viongozi wa Yanga walijiandaa kuandika barua kwenda CAS kwa ajili ya kudai pointi tatu za mchezo wa Kariakoo Derby ambao uliahirishwa kwa kuelezwa na bodi ya ligi kuwa utapangiwa tarehe nyingine. Ilikuwaje siku moja kabla ya mchezo huo wa Kariakoo Derby ambao ulitakiwa kuchezwa Jumamosi ya Machi 8, msafara wa Simba ulizuiwa kuingia uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi. Hali hii iliwafanya viongozi wa timu hiyo kususia mchezo huo, huku akieleza wasiwasi wao na kuandika barua rasmi kwenda kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi ilithibitisha kupokea barua hiyo, na baada ya kikao cha dharura cha kamati ya saa 72 iliamua kuweza kuahirisha mchezo huo. Hata hivyo, Yanga hawaonekani kukubaliana na uamuzi huo, na walitoa taarifa wakisema kuwa hawapo tayari kucheza mchezo katika tarehe nyingine. Badala yake walieleza wanachokitaka ni pointi tatu. Mchezo huo ulihairishwa. Kama ambavyo umejaribu kuweza kulifuatilia isakata, Young Africans wanakwenda kasi na wanahitaji kuweza kupata alama tatu katika mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Kwako una maoni gani juu ya sakata hili la dabi ya Kariakoo? Kitu gani ambacho kifanyike ili kila mmoja aweze kupata haki yake ambayo anastahili? Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, kuweza kutoa maoni yako. Je, Young Africans wanachokifanya ni sahihi kwenda kasi, ama kitu gani ambacho kifanyike ili jambo hili liweze kufikia kikomo na mechi iweze kuchezwa? Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, na bingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanapatikana katika maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Ofisi inapatikana maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na Kota Polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na GF Hotel. Kwa Azizi Ali mkabala na Zahanati ya Mtoni, katika upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata huduma bora zaidi kwa gharama nafuu sana. Kunyoa sauni ya kiume unakwenda kuweza kunyolewa kwa shilingi 2000 tu. Mtindo wote wa kisasa ambao wewe unahitaji unakwenda kuweza kunyolewa kwa shilingi 2000. Kuosha ni bure kabisa sauni ya kiume, lakini sauni ya kike unakwenda kuweza kufanyiwa simple makeup kwa shilingi 5000, kuosha na kuseti kwa shilingi 3000 kwa gharama nafuu sana. Lakini pia wana kitengo cha master kucha. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kutengeneza kucha zako kuwa na muonekano wa kijanja zaidi ndani ya J&R Mtita Unisex Salon. Unaweza kuweka booking kupitia simu namba 0747 884 112, itakuwa ni vyema zaidi. Au tembelea katika ukurasa wa Instagram @officialjrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Mimi naitwa Clinton Park Board Sabro Machine Ball Computer na unguruma kwa microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea ndani ya J&R Mtita TV. Asante na kwaheri.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.